Naam, sadakta kabisa mtazamaji wangu, ni taswira ya moja kwa moja kutoka upande wa Kisii, mahala ambapo panaitwa Nyanturago Stadium, ambapo Bwana William Samoei Ruto yupo hapa Kisii kwenye hafla ya kikanisa ambayo inafahamika kama Interdenomination Service. Watu wameweza kukataa kufika kwenye hafla ya kikanisa kwa kile ambacho wanasema kwamba wao hawawezi wakaletewa kanisa kipindi ambapo sehemu zingine zinaletewa maendeleo. Wao hawawezi wakaletewa siasa za chuki kipindi ambapo sehemu zingine zinaletewa maendeleo pamoja na watu wengine kuweza kupewa kazi. Karibu niweze kukueleza taswira kamili, niweze kukueleza jinsi ambavyo muungano wa Kenya Kwanza wamekuwa chini ya masaa 24 usiku wa kuamkia siku ya Jumapili, kuanzia saa 11 ya asubuhi wamekuwa wakihonga watu, wakipita kwa vijiji kuwaonga watu. Lakini kabla hatujaweza kufika hapa, mtazamaji wangu, kile ambacho nakuomba tafadhali, chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription. Ukishapiga subscription, mtazamaji wangu, alafu uweze kubonyeza kengele, yani uweze kuturn on notification bell, kisha uweze kugeukia mkono wa kushoto, kuna penye wameweza kukuandikia kwamba like, uweze kufanya hivyo mtazamaji wangu, utakuwa umetisha kinoma zaidi. Ukishatekeleza hayo na ukitaka watu wengi waweze kujua kwamba upande wa Kisii watu wameweza kususia kufika kwenye hafla ya kikanisa yake Bwana Ruto licha ya kuweza kuhongwa, tafadhali share kuelekea kwa grupu nyingi ambazo uko nazo. Ndilo ombi langu na kutakia siku ya Jumapili njema, kipindi ambapo unaendelea kutizama kanda hii. Mtazamaji wangu, ni kwamba watu wameweza kuchoshwa na ngojera pamoja na ahadi za uongo zake Bwana William Samoei Ruto. Sasa hivi nimekuwa nikipita kwenye mitandao ya kijamii, nimeweza kugundua kwamba siku za hivi karibuni wanamuita kwamba yeye ni mtukufu Rais. Mnamo tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2023 mtukufu rais yupo upande wa Nyaribari Chache, maeneo ambayo yanafahamika kama Nyanturago Stadium, ambapo atakuwa anaelekeza hafla yake ya kikanisa ya Interdenomination Service ambayo tumeona akiwa anazunguka hapa nchini kwa kila kaunti kuweza kuchukua hafla ya kikanisa. Mweza kuona mtazamaji wangu, wabunge hapa na pale wamekuwa wakipita kwenye mitaa kuweza kuhakikisha kwamba wanawaleta Wakenya pamoja na kuweza kuwahonga. And in fact, kabla hatujaweza kusonga mbali, ningetaka niweze kukuonyesha siku ya Jumapili tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2023 saa 11 asubuhi maeneo ya Nyanturago. Wale watu ambao wako karibu na Nyanturago Stadium, hii ndio taswira kamili. Watu walikuwa wanahongwa ukiwa unaambiwa kwamba uweze kuhudhuria kanisa ya Ruto. Mtazamaji wangu, nadhani sasa umeweza kusikia, sio eti naongea maneno ya ukora, la asha. Umeweza kusikia wanaongea lugha gani? Lugha ya Kikisii, ambapo walikuwa wanahongwa majira ya saa 11 ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaleta wingi kwenye hafla yake Bwana Ruto ya kikanisa, sio eti rali, kikanisa. Sasa mtazamaji wangu, ndio nauliza, kama wanahongana rali alafu wanaongana na hafla ya kikanisa, sasa taifa la Kenya tunaelekea wapi? Tusemezane tu kweli, taifa la Kenya tuelekea wapi? Sasa ndio nauliza, hii ndio imeweza kusababisha mpaka makanisa mengine yanafungwa. Kanisa lake Pastor Ezekiel Odero liliweza kufungwa kwa sababu unajua kanisa kama lile haliwezi lika entertain mambo kama haya ya kuweza kuongana watu waweze kufika kwa kanisa. Kanisa kama lile lake Pastor Ezekiel haliwezi likakubali siasa kuweza kupigwa kanisani, siasa za kuweza kuleta chuki. Eh? Okay, basi unajua kuna wale ambao wanaweza kusema kwamba huo ni uongo. Sasa hivi siku ya leo, siku ya Jumapili, hii ndio taswira kamili. Watu wameweza kukusanywa, watu wameweza kuitiwa shilingi 200 200, wameweza kupanga laini. Osoro ndiye anapea watu pesa kuweza kuhakikisha kwamba wanahudhuria kanisa ya Bwana Ruto. So unaona hapo kando kuna hema ambazo zimeweza kujengwa, mtazamaji wangu, alafu wanazungumza Kikisii. Alafu cha kushangaza mtazamaji wangu zaidi ni kwamba magari ya shule yanazidi kusomba watu. Jinsi ambavyo unaona hapa yanazidi kusomba watu kuja kuhudhuria hafla hii, kipindi ambapo mtazamaji wangu ni hafla ya kikanisa, kwani wanasomba mpaka watu kuweza kuhudhuria. Lakini unajua mtazamaji wangu, kitu ambacho kimeweza kunichekesha ni moja. Ndugu zetu kutoka upande wa Kisii wameweza kujitokeza na kuweza kupewa 50 yao, 200 yao, lakini wameweza kukataa kuketi. Wameweza kukataa kuketi kwenye hema na kuweza kusikiliza ngojera za uongo. Umeweza kuona mtazamaji wangu. Kumbuka kwamba Bwana Ruto amekuwa akitembea nchini eti kwamba ni hafla ya kikanisa, lakini kwenye ile hafla ambayo anaelekea huwa anachamba viongozi, huwa anachukua siasa kule na hakuna maendeleo ambayo anachukua kule. Umeweza kuona mtazamaji wangu, tumeweza kuona viongozi kutoka upande wa Kisii, haswa kiongozi ambaye anaitwa kwamba ni Chief Whip Bwana Silvanus Osoro pamoja na viongozi wengine walikuwa wanapita kwenye mitaa kuweza kuhakikisha kwamba wanawasihi watu kuweza kufika mapema. Yaani hafla ya kikanisa inafanyika siku ya Jumapili, siku ya leo, lakini kuanzia siku ya Alhamisi watu wanapitishwa, wanawekwa vikundi, alafu mnaongeleshwa. Mkishamaliza kuongeleshwa, mnapewa vitu zenu kama 200. Na unajua mtazamaji wangu, hakuna Mkenya ambaye ataweza kukataa shilingi 200 ambazo anapewa. Lakini kitu ambacho kinanifurahisha ni kwamba Mkenya huyu anachukua maamuzi yake kipindi ambapo ashakwisha pewa shilingi hizi 250, 100. Kama sasa hivi uchumi ni mgumu, kuweza kupata unga ni shida, alafu usikie kule upande mwingine wanapeana pesa. Mtazamaji wangu, nani ambaye ataweza kukataa? Surely tusemezane tu kweli. Na ndio maana umeweza kuona ndugu zetu upande wa Kisii wameweza kupokea hela zao, wameweza kuamshwa asubuhi na mapema saa 11, wameweza kupewa hela, lakini kwenye viti kuweza kuleta wingi wameweza kukataa. Kwa sababu gani? Hawataki kwenda kusikiliza siasa za chuki. Kwa sababu gani? Hawataki kwenda kusikia ngojera za uongo, kipindi ambapo kabila zingine hapa mbili Kenya, kabila mbili zimeweza kupokea asilimia kubwa ya ugawaji wa kazi, kwa sababu wao ndio wako na shares, jinsi ambavyo Rigathi Gachagua aliweza kusema kwamba serikali hii ni ya shares. Sasa mtazamaji wangu, ndio nauliza, tumeweza kufika mpaka penye makanisa yanahongwa ama waumini wanahongwa ili kuweza kufika kwenye hafla ya kikanisa? Nimeweza kuona ndugu zetu kutoka mitandao ya kijamii wakiwa wanakashifu kitendo hichi cha William Samoei Ruto kuweza kuelekeza kanisa upande wa Kisii County pamoja na Nyanturago, kipindi ambapo sehemu zingine wanapewa maendeleo, sehemu zingine wanapewa shares kwenye serikali. Umeweza kuona mtazamaji wangu, kama huyu anaitwa Dickson Machagi aliweza kusema kwamba as long as asiongee mbaya kuhusu baba. Umeweza kuona mtazamaji wangu, yaani anasema kwamba yeye wacha achukue kanisa yake Kisii, wale ambao watadanganyika waweze kufika kwenye hafla hiyo waweze kudanganyika zaidi, lakini asiongee mbaya kuhusu baba.
Umeweza kuona Edwin Omoyo akaweza kusema kwamba bora asitukane na kuweza kuongea vibaya kuhusu viongozi wengine. Kuna komenti mzuri hapa ikaweza kunifurahisha kutoka kwake Geoffrey Agasa, akaweza kusema kwamba what is its main agenda for the Gusii people like any other parts of the Kikuyu and Kalenjin? Sisi kama Wakisii we don't have any shareholder with him. Kazi yake ni kutenga, kutenga, kutenga mpaka lini? Zakayo, we don't have time with you. Umeweza kuona huyu anasema kwamba kwani ajenda yake kuu kuweza kuelekeza kanisa upande wa Kisii ni ipi? Kama ajenda zingine ambazo anachukulia Kalenjini ndugu zetu, Kikuyu ndugu zetu kwa kuweza kuchukulia maendeleo. Umeweza kuona mtazamaji wangu kaweza kusema kwamba sisi wao kama Wakisii hawana shareholder na yeye. Umeweza kuona mtazamaji wangu, wakaweza kusema kwamba kazi yake ni kutenga na kuendelea kutenga kutenga zaidi. Umeweza kunielewa? Alafu kuna mwingine mwenye anaitwa Robanasa Onyankoe akaweza kusema kwamba after ensuring two major shareholder get more than 57% jobs at KRA, now he can bring stories to others, the less Kenyans. Unaweza kuona, yani anasema kwamba baada ya Bwana Ruto kuweza kuhakikisha kwamba jamii yake ya Kalenjin pamoja na jamii yake ya naibu rais ya Gikuyu wanapata kazi kwenye ajira ya tume ya ukusanyaji ushuru hapa nchini ya KRA kwa asilimia 57. Sasa ameamua kuchukua hadithi za uongo kwamba atazidi kutenga, atawakumbuka, atawashushia gharama ya maisha upande wa Kisii. Mweza kuona mtazamaji wangu, sio mimi nimeweza kusema mtazamaji wangu, ni baada ya taswira kuweza kuonekana kwamba hamna watu ambao wanahudhuria kwenye hafla ya kikanisa yake Bwana Ruto upande wa Kisii, na ndio maana wameweza kusema hivyo. Huyu akaweza kusema kwamba kampeni haishi Kenya hii. Hmm? Campaign is proper, ingawaje wa Kisii sio wajinga. Hapo ndio tumeweza kumalizia mtazamaji wangu, umeweza kusikia wanasema kwamba campaign mode ziko Kenya, eh? Akaweza kusema kwamba ingawaje wa Kisii sio wajinga, na ndio maana nasema Wakisii ndugu zetu, nyinyi ni watu wazuri, si wajinga. Nimeweza kusikia wengine anasema kwamba nyinyi ni watu wazuri, anasema kwamba inuna bantaba ya. Nimeweza kuona mtazamaji wangu, na ndio maana nakuuliza, je, unaona hichi kitendo ambacho ndugu zetu wa Kisii wameweza kufanya kutoka upande wa Kisii? Wameweza kuamshwa majira ya asubuhi saa 11, wameweza kuhongwa chao, wameweza kupangwa milolongo karibu na hema. Imagine kanisa, lakini karibu na hema wameweza kupewa vitu zao, wameweza kugawiwa 200 100, lakini hawajaweza kufika kwenye kanisa. Umeweza kuona viti ni empty, umeweza kuona mm? Je, wameweza kufanya hichi kitendo vizuri eh? Baada ya wao kuweza kusema kwamba asilimia nyingine ya Kikuyu na Kalenjin wao wameweza kupewa kazi kwenye tume ya ukusanyaji ushuru, wao sasa hivi wanachukuliwa hadithi pamoja na ngojera za uongo. Hmm. Ingekuwa ni vizuri mtazamaji wangu uweze kutoa maoni yako. Hatujui kwamba gavana wa Kisii County ambaye ni Simba Arati mpaka sasa hivi majira ya saa 3 bado nani hajaweza kufika. Simba Arati hajaweza kufika hapa, hatujui kama ataweza kufika, lakini akiweza kufika tutaweza kuku update. Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa maoni. Je, ndugu zetu wameweza kufanya kitendo kizuri kwa kuweza kukwepa wasije wakaweza kuambiwa ngojera zaidi wameweza kutengewa? Jina langu ni Mr. Igoit, usicheze mbali.